Baadhi ya maseneta wiki hii walijikakamua kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili walipokuwa wakijadili hotuba ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliyehutubia mabunge yote mawili alipozuru Kenya mapema mwezi huu. Wakati wa hotuba yake, Rais Samia alionyesha uweledi wake wa lugha ya Kiswahili, lugha rasmi ya Tanzania. Aliwaambia wabunge kuwa Tanzania ilifurahishwa na uamuzi wao wa kutumia lugha ya Kiswahili ndani ya bunge, akisema kuwa yeye binafsi hupenda kusikiza mijadala ya bunge la Kenya kwa kuwa Kiswahili chao ni burudani tosha. Seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot alitoa changamoto kwa maseneta wenzake watenge angalau siku moja kwa wiki ya kuzungumza Kiswahili katika vikao vyao vya bunge.
Niliposimama kuja kuongea, sijui ni nani huyo, lakini nimemsikia mmoja wa maseneta akisema zungumza kwa Kiswahili. Sijui kama alikuwa ameingia akilini mwangu, sababu nimejiandaa sana siku ya leo kutoa changamoto kwa ndugu zangu pia katika nyumba hii yetu ya Seneti kwamba tujikaze. Si lazima mtu alete mswada, lakini tuwe na tabia, tuchukue siku moja Bi Spika, na tukubaliane kwamba sisi zote, sababu mimi nawajua Wakenya, sisi wote katika jumba hili ni Wakenya. Kiswahili ndio lugha ya kwanza ambayo tulijifunza baada ya lugha ya mama, na hata kwa wengine Kiswahili ndicho lugha cha kwanza walichojifunza. Tujikaze na tuchukue siku moja ili iwe siku ya Kiswahili, tuidunishe tamaduni yetu.
Nataka nimpatie kongole, kongole sana ndugu yangu seneta mdogo wangu mshupavu sana kwa ujasiri wake wa lugha ya Kiswahili. Ameongea Kiswahili mufti ambacho hata mimi nimekipenda.
Sikuwa nimepanga kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili, lakini vile nimemsikia Seneta Aaron Cheruiyot, kama Seneta Cheruiyot anaweza zungumza Kiswahili hakuna yule ambaye hawezi. Kwa sababu Bi Spika, unajua katika taifa letu tuko na wale ambao ukoo wao ni Nilot, alafu kuna wale Bantu na kuna wale Cushites. Wale ambao wametoka katika ukoo wa Nilotes wakizungumza Kiswahili kwao ni changamoto kubwa sana.
Kupitia gazeti rasmi la serikali arifa nambari 2000 ya tarehe Mei 3 mwaka 2021 kwa waheshimiwa maseneta.
Ndugu zangu wa bunge, sisi ni wafuatiliaji wakubwa wa mikutano ya bunge la Kenya. Mimi binafsi huwa napenda kusikiliza bunge la Kenya. Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka kwa Kiswahili, lakini inafurahisha kwamba mlishatunga kanuni za bunge kwa Kiswahili.